Habari yenu, mnafurahia ama mnaboeka?
Ela
Amen. Wacha tuinamishe nyuso zetu
miata atamunduko
tukaweze kuomba na kumwombea mnenaji wetu
atapolosi akile pelipak saya katamanio kotere alalogo atogolongo inelipa
wa adhuhuri ya leo. Tufunge macho na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele yako wakati huu. Mungu wetu wa mbinguni, umetufikisha hapa tukiwa tuko wazima. Baba, ni asante, hakuna asante ile ambayo inaweza kufananisha na vile umetufanyia. Baba, ni asante hata kwa hawa watumishi ambao wamefika mahali hapa. Ni asante Mungu wetu wa mbinguni hata kwa kuwapatia afya njema. Mungu wetu wa mbinguni, wakati huu tunajiandaa mioyo yetu kusikiza neno lako, na mweka mnenaji wa leo katika mikononi mwako anapotoa ujumbe kutoka kwako Baba wetu wa mbinguni, nasi tukaweze kuwa tayari, tukaweze kuwa na nyoyo ambayo zinatarajia. Baba wa mbinguni, tunajua kwamba baada ya hii ibada kutakuwa na mabadiliko. Baba, chukua usukani kuanzia dakika hii mpaka mahali pale tutakapomalizia. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Puro Yesu.
Naomba umsalimie mwenzako ambaye yuko karibu na wewe,
Kema le ko yitolo ye je pekoni.
mwambie karibu katika ibada,
Tamayo gwalo kase alkana yaku.
katika jina la Yesu.
Kotere ko la Yesu.
Amen. How are you? How are you?
Fines. Fines. Fines.
Huyu naye anataka Kiingereza.
How are you?
Joshua.
Fines. Kwa.
Amen. We thank God again for being here.
Pronti akujina boloko jogon kotere almintineke. Turkana Kiswahili.
Zungumza Kiswahili.
Kiswahili ndio kila mtu aelewe.
Si kuna watu hapa wanataka kusikia Kiswahili.
Yeah. Acha tunene kwa Kiswahili.
Yeah.
Haya, simama huko.
We thank God again for this day.
Tunamshukuru Mungu kwa nyakati mwingine huu.
He is a good God.
Ni Mungu ambaye ni mzuri.
Apostle John has spoken to us about reconciliation,
Mtumishi John ametunenea jinsi ya upatanisho,
and that is powerful message.
na huo ni ujumbe mzito sana,
And if we take it serious,
na tukiichukua kwa makini
then it will help us.
ndipo inaonyesha ya kwamba itatusaidia.
Amen.
Amen.
Bless the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And yesterday I talked about the love of God.
Jana niliongea jinsi Mungu anatupenda,
And we thank God because if we receive the love of God in our lives,
na tunashukuru Mungu kwa sababu tukipokea mapenzi ya Mungu juu yetu,
when we receive the love of God upon our lives,
tukipokea mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yetu,
upendo wa Mungu,
tukipokea upendo wa Mungu ndani ya maisha yetu,
then we shall be able
ndipo tutaweza kufanya,
to show out love to others.
tutaweza kuwa na jinsi ya kuonyesha mapenzi kwa wale wengine.
And when we show out love to others,
Tukionyesha mapenzi na kwa wale wengine,
then we shall be demonstrating God to others.
Kwa wale ambao tunaonyesha mfano wa Mungu kwa wale wengine,
Because God is love.
kwa sababu Mungu ni mapenzi.
Amen.
Amen.
And because God is love,
Na kwa sababu Mungu ndiye mapenzi,
He is expecting us to show love to others.
anatutarajia sisi tuonyeshe mapenzi kwa wale wengine.
When we accept Jesus Christ in our lives,
Wakati ambapo tutakubali Mungu kwa Yesu Kristo kwa maisha yetu,
then we have accepted His love.
ndipo inaonyesha ya kwamba tumepokea hata mapenzi yake,
And then we can extend the love to others.
na tutaeneza huo upendo kwa wale wengine,
Because it is through love that Christ was sent on earth.
kwa sababu katika huo upendo ndipo mwana wa Yesu Kristo, mwanaye Yesu Kristo alitumwa kwetu.
And Christ came and died a painful and shameful death.
Na Yesu Kristo akaja akafa kwa kifo ambacho ilikuwa ni uchungu sana.
And it was so shameful
Na ilikuwa ni kifo ya aibu sana.
because for a human being,
Kwa sababu kwa mtu binadamu,
a whole grown-up person,
mtu mzima ambaye amekuwa,
a 32 years old man,
mtu ambaye ni kiango ya miaka 33,
because by the time Jesus was dying,
kwa sababu wakati Yesu Kristo alikufa
he was 33 years old.
alikuwa mtu ambaye ni wa umri wa miaka 33.
To be hanged openly in a city,
Kuwekwa hadharani mahali ambapo ilikuwa kila mtu anatazama,
in a big city like Jerusalem.
mahali kwa mji mkubwa ambaye ni kama Yerusalemu.
I'm not talking about a village like this.
Siwezi ongea juu ya kijiji kama hiki yetu.
I am not talking about a village like this.
Siwezi ongea kama jinsi kama kijiji hii yetu hii.
Sizungumzi kuhusu kijiji kidogo kama hiki. I am talking about a city
Naongea kuhusu mji mkubwa, mji kama wa Nairobi.
like Nairobi. A man being hanged naked on the cross,
Mwanaume kuwekwa hadharani akiwa uchi hadharani,
the way he was born,
jinsi ambavyo alizaliwa uchi,
naked. It is so shameful.
ilikuwa aibu sana.
But all this, Jesus did it because he loved you and me.
Na haya yote Yesu alikubali kwa sababu alikupenda wewe na mimi.
He had a great love for you.
Alikuwa na mapenzi makubwa sana kwa wewe.
As he was dying on the cross,
Kwa ile wakati alikufa msalabani,
he saw you in this village.
alikuambia wewe katika hii kijiji,
He saw you in this village.
alikuponya wewe katika hii kijiji.
He knew you were in his mind.
Alijua ya kwamba wewe ni mtu wake.
Amen.
Amen.
Joshua, please come and help me.
Makofi kwake, mpigie makofi.
Jesus was with you in his mind
Yesu alikuwa na wewe katika mawazo yake
when he was dying on that tree.
alipokuwa anakufa kwenye ule mti.
He was with you in his mind.
Yesu alikuwa na wewe kwenye mawazo yake.
He had a great love towards you.
Alikuwa na upendo mwingi kukuhusu wewe.
The Bible says, what a love,
Biblia inasema, je, ni upendo namna gani?
a love which a friend lays down his life for his friend.
Upendo ambao rafiki anaweka chini kwa ajili ya rafiki yake.
Jesus laid down his life for you.
Yesu aliweka chini maisha yake kwa ajili yako.
He accepted to die.
Akakubali kufa.
He accepted to risk his life because you are in his mind.
Akakubali kuhatarisha maisha yake. Maana ulikuwa katika mawazo yake.
Hallelujah.
Haleluya.
And because of that, he died and rose up again.
Kwa sababu ya hiyo akafa na kufufuka tena.
And he said, it is finished.
Kasema yote yamekwisha.
In other words, what has been a problem to you,
Kwa maneno mengine, kile ambacho kimekuwa shida kwako, Yesu anasema yote yamekwisha.
Jesus said, it is finished. Hallelujah.
Haleluya.
What has been a concern to you,
Kile ambacho umekuwa ukifikiria sana kila wakati, Yesu anasema yote yamekwisha.
Jesus said, it is finished. He took it all on the cross.
Alichukua yote msalabani.
He took all your agonies on the cross.
Alichukua masumbuko yako yote msalabani.
He took all your troubles and problems on the cross.
Chukua shida zako zote msalabani.
He took all your poverty on the cross.
Alichukua maskini yako msalaba.
The Bible says, by his stripes you are healed.
Biblia inasema kwa mapigo yake ulipona.
Hallelujah.
Haleluya.
He took out your infirmity.
Alichukua magonjwa yako.
He took your sickness And your sin.
Alichukua dhambi na magonjwa yako.
Every sin you did, Jesus took it on the cross.
Kila dhambi uliyofanya Yesu alichukua msalabani.
The Bible says, what manner of love the Father has for us, that we may be called sons of God.
Biblia inasema, je, ni upendo namna gani Baba ametupatia sisi ili kuitwa wana wa Mungu.
Think about this.
Hebu fikiria, hapa Kenya
In Kenya, we have 40 million people.
tuko na watu idadi ya milioni 40.
You are included.
Wewe umehesabiwa ndani,
You are also among the 40 million.
wewe ni katikati ya watu.
Listen to me.
Sikia,
If you are in the midst of these 40 million people and you have accepted the love of God, it means the eye of God is locating you
ukiwa katikati ya watu na umekubali upendo wa Mungu, inamaanisha macho ya Mungu inakuangalia
amongst all the 40 million people.
katikati ya watu idadi ya mamilioni.
This means you are so special to him.
Inamaanisha wewe ni wa dhamana kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Think about this.
Fikiria, Biblia inasema dunia na mbingu
The Bible says the earth and the heaven and all that is in it
na kila kitu kilicho ndani mwake
is in the palm of the hand of God.
vyote viko kwenye kiganja cha mkono wa Mungu.
God looks at the earth and everything like this.
Mungu anaangalia dunia na kila kitu hivi.
Look at those mountains.
Hebu angalia hiyo milima, angalia milima yote,
Look at all the hills. Look at the tallest building in the world.
angalia majengo marefu duniani, vyote hivi, magari yote tuwezaona, magari mengi na manyumba makubwa, watu wakubwa na wadogo, kila kitu weza ona
All these, all the cars we can see, big cars and big houses, big people and small people, and everything that you can see, they are in the palm of the hand of God.
yako kwenye kiganja cha mkono wa Mungu.
So how do you look in the eyes of God?
Je, waonekanaje machoni pa Mungu?
On his palm of his hand, which means you are so tiny
Kwenye mkono wake. Inamaanisha kwamba wewe ni mdogo kebamba sana kwenye mkono wa Mungu.
on the hands of God. But the Bible says, because of you, Christ left the heavens and he came and died that he may show you this great love.
Biblia inasema kwa ajili yako Yesu aliacha mbingu kaja akafa akuonyeshe pendo namna huu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, while we were dead in sin, Christ died on the cross for us.
Biblia inasema tulipokuwa tumekufa kwa dhambi, Yesu akafa kwa ajili yetu.
Bless the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
God calls you my son, even in the midst of all the things.
Mungu anakuita mwanangu katikati ya vitu vyote.
He never called the angels my son, but he's calling you my son, which means you are so special.
Hakuwaita malaika watoto wangu, lakini anakuita wewe mwanangu. Inamaanisha wewe ni wa dhamana.
I said you are so special.
Wewe ni wa dhamana.
Tell your neighbor you are so special.
Mwambie jirani wewe ni wa dhamana.
Come on, greet your neighbor and tell him you are so special.
Wewe ni wa dhamana.
You are so special.
Greet somebody that is sitting close to you.
Mtu wa maana.
Salamia mtu aliye karibu nawe. Wewe ni wa dhamana.
The others are not hearing.
Ni mtu wa maana.
Oh, watu wasikii. Salamia mtu mwambie wewe ni wa dhamana.
Greet your neighbor and tell him you are so special.
Wewe ni wa
Wewe ni mtu wa maana.
Salimia yule mtu wa karibu na wewe, mwambie wewe ni wa maana sana.
ama
Salimia mtu mwenye amekaa karibu na wewe, mwambie wewe ni wa maana sana.
Mtu wa maana.
dhamana.
Wewe ni wa maana sana.
Wewe ni wa maana.
Wewe ni wa maana sana mbele za Mungu.
Mbele za Mungu.
Mwangalie kwa macho, mwambie wewe ni wa maana sana mbele za Mungu.
Wewe ni wa maana sana mbele za Mungu.
Hallelujah.
Hey, hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are so special.
Wewe ni wa dhamana.
Amen.
Amen.
God released a great love
Mungu aliachilia upendo mkubwa juu ya watu wake.
towards his people. Let's read the book of 1 Samuel
Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza
chapter 17 and verses 1.
17.
I want to read through some scriptures here,
Takusoma maandiko machache hapa.
and I believe God is going to speak to us.
Tumai kwamba Mungu atasema nasi.
It is a common story
Ni hadithi ambayo kila mtu amesikia.
which everybody has heard it from Sunday school.
Watu wamesikia kutoka kwa Sunday school.
But I want to teach you differently from that scripture.
Nataka niwafundishe tofauti kwa hiyo andiko.
I want to deal with the ministry of reconciliation
Nataka kushughulikia huduma wa upatanisho.
because that is what we are dealing with this week.
Tumekuja hapa kushughulikia upatanisho.
Amen.
Amen.
Chapter 17 verses 1, the Bible says,
Biblia inasema
Now the Philistines gathered their forces for war and assembled at Socoh in Judah. They pitched camp at Ephes Dammim between Socoh and Azekah. Saul and the Israelites assembled and camped in the valley of Elah and drew up their battle line to meet the Philistines. The Philistines occupied one hill and the Israelites another, with a valley between them.
Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda. Wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes-Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hawa Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati.
A champion named Goliath, who was from Gath, came out of the Philistine camp. He was over 9 feet tall. He had a bronze helmet on his head and wore a coat of scale armor of bronze weighing 5,000 shekel. On his leg he wore bronze greaved and bronze javelins was slung on his back. His spear shaft was like a weaver rod, and its iron pointed point weighed 600 shekels. His shield bearer went ahead of him.
Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi Wagathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shabiri moja. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ili dari ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, na alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake.
Verses 8, Goliath stood and shouted to the rank of Israel, "Why do you come out and line up for battle? Am I not a Philistine, and are you not the servants of Saul? Choose a man and have him come down to me. If he is able to fight and kill me, we will become your subjects. But if I overcome him and kill him, you will become our subject and serve us." Then the Philistine said, "This day I defy the rank of Israel. Give me a man and let us fight each other." On hearing the Philistine sword, Saul and all the Israelites were dismayed and terrified.
Mstari wa 8, akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi ni watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nanyi mkitushinda yeye na kuwamuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kuwatumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane.
Verse 16, for 40 days the Philistines came forward every morning and evening and took his stand. Now Jesse said to his son David, "Take the ephah of roasted grain and these 10 loaves of bread for your brothers and hurry to their camp. Take along with 10 cheeses to the commander of their unit. See how your brothers are and bring back some assurance from them. They are with Saul and all the men of Israel in the valley of Elah fighting against the Philistines."
Mstari wa 16, naye yule Mfilisti hakubarikiwa asubuhi na jioni. Hiyo hakubarikiwa asubuhi na jioni, akajitokeza siku ya 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, Haya sasa, wachukulie ndugu zako efa na bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Ukapelekea akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie kwa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vile vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipeleka kelele za vita.
Verses 23, as he was talking with them, Goliath, the Philistine champion from Gath, stepped out from his line and shouted his unusual defiance, and David heard it. When the Israelites saw the man, they all ran from him in great fear. Now the Israelites had been saying, do you see how this man keeps coming out? He comes out and defies Israel. The king will give great wealth to the man who kills him. He will also give him his daughter in marriage and will exempt his father's family from taxes in Israel. David asked to the man standing near him, what will be done for the man who kills these Philistines and remove disgrace from the Israelites? Who is this uncircumcised Philistine who that should defy the armies of the living God?
Hata alipokwisha kusema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakimkimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mumemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamjirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli.
Verses 38, then Saul dressed David in his own tunic. He put a coat of armor on him and bronze helmet on his head. David fastened on his sword over the tunic and tried walking around because he was not used to them. I can't go in this, he said, Saul, because I am not used to them.
Mstari wa 38, ndipo Sauli akavika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dari. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vita hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia.
Verses 41.
Mstari wa 41.
Meanwhile, the Philistine with his shield there in front of him kept coming closer to David. He looked David over and saw that he was only a boy, ruddy and handsome, and he despised him. He said, David, am I a dog that you come at me with sticks? And the Philistine cursed David by his gods. Come here, he said, and I will give your flesh to the birds of the air and the beasts of the field. David said to the Philistine, you come against me with a sword and spear and javelins, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel, whom you defile. This day the Lord will hand you over to me, and I will strike you down and cut off your head. Today I will give you the carcasses of the Philistines' army to the birds of the air and the beasts of the earth, and the whole world will know that there is a God in Israel.
Huyu Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na watu yule aliyechukuliwa ngao yake akamtungulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi akamdharau.
Kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Filisti akamwambia Daudi, je, mimi si mbwa hata umenikujia kwa fimbo? Filisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Filisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakukujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli, Mungu wa majeshi wa Israeli unaotukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi, mizoga na majeshi ya Filisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Father, in the name of Jesus, thank you for the reading of your word.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa usomaji wa neno lako.
Pray that you speak to your people and minister to their lives.
Naomba uhudumie watu wako na unene kwa maisha yetu.
Holy Spirit, give us utterance and unction.
Roho wa Mungu, tupe usemi na utendaji.
Let healing take place in this place.
Wacha uponyaji upate nafasi hapa,
Things happen in this place.
vitu vitendeke hapa.
Raise a man and a woman in this place
Mwinue mke na mume hapa,
that will bring a great change in this area.
watakaoleta mabadiliko hapa.
In Jesus' name I pray.
Kwa jina kuu la Yesu twaomba, twasema amen.
Somebody say amen. Now, I have been walking around here.
Nimekuwa nikitembea hapa na pale
In a few minutes while John was preaching,
dakika chache, wakati Mtume Yohana alikuwa anahubiri,
I was walking outside there praying.
kwa natembea kule nje nikiomba,
And I realized majority of the children here,
nikatambua wengi watoto hapa.
and even yesterday at the Jesus Feeling,
Hata jana wakati tulikuwa tunaona filamu ya Yesu, niliona vijana,
I saw some young people. All of them love to walk with sticks.
kila mmoja anapenda kutembea na kijiti.
And I don't know why. I've seen little children.
Nimeona watoto wengi na ndani kwenye jamii hii
I think in this community, many people love walking with sticks.
watoto wengi wanapenda kutembea na vijiti ama fimbo.
Amen.
Amen.
The same way David loved to walk with sticks.
Jinsi hivyo Daudi alipenda kutembea na fimbo.
So it looks to me like David was a relative of this community.
Hii huenda inanionyesha kwamba Daudi alikuwa ni mkoo wa maeneo haya.
Hallelujah. Because that the story of David is what I want to talk about.
Hadithi ya Daudi ndio nataka kuzungumzia.
The Bible speaks about a time when the children of Israel and the Philistines were a great enemy.
Biblia inazungumza kuhusu wakati wana wa Israeli pamoja na taifa la Israeli walikuwa maadui.
They were neighbors and they were enemies.
Walikuwa majirani na wakawa maadui.
And every time they would fight,
Kila mara wangepigana,
every time they would kill each other.
kila mara wangeuana.
And one day, there came a giant whose name was Goliath of Gath.
Siku moja ukainuka jitu, jina lake aliitwa Goliathi wa Gathi.
And the Bible says he would come and challenge the children of Israel.
Angelikuja na kuwatia changamoto wana wa Israeli.
And Saul as a king was there.
Sauli kama mfalme alikuwepo,
And whenever he rose up to challenge them,
kama angeinua kuwatia changamoto,
all the children of Israel plus Saul,
yani wana wa Israeli wote wote Sauli
they would run in the hiding because they had met on a place where the children of Israel were on the other side of the hill
wangekimbia mafichoni. Walikuwa wamekutana mahali, wana wa Israeli wako kwa mlima,
and the Philistines were on the other side of the hill.
Wafilisti wako upande mwingine,
And there was a valley in the middle.
kukawa na kuko pango katikati.
And so Goliath would rise up and challenge the children of Israel and tell them, choose one person
Goliathi angeinuka watia changamoto wa Israeli, anawaambia chagueni mtu mmoja, acha nipige, akiniua tutawatumikia, nikiwaua mtakuwa watumishi wetu, tatuinamia.
to come and fight me. If they kill me, we will serve them. But if I kill them, you will be our servants. You will bow before us. And so the Bible says, for 40 days, the threats continued.
Biblia sema siku 40 vitisho vilikuwa vyaendelea, hakukuwa na mtu
And there was no one to rise up to go and challenge them.
kuinua na kwenda kuachilia changamoto, hata kama walifundishwa, walikuwa majeshi waliofunzwa,
Even if they were trained people, they were trained soldiers, the brothers of Saul, of David, Abinadab and the others, they were trained soldiers.
ndugu za wa Daudi, Abinadabu na wengine walifundishwa kama majeshi.
But the Bible says they were not able to rise up and to go and challenge the Philistines.
Biblia sema Hawako wanaweza kuinuka kwenda kutia changamoto Wafilisti,
And this was a great threat.
na ilikuwa tisho kubwa.
There was a great threat between the Philistines and the Israelites.
Kulikuwa na tisho kubwa Wafilisti na Waisraeli,
But because this army of the Philistines, they had a giant that was a great threat.
kwa sababu ya jeshi la Wafilisti walikuwa na jitu, walikuwa na jitu ambalo lilikuwa tisho.
The Israelites were not able to challenge the Philistines.
Waisraeli hawakuwa na uwezo kuwatia changamoto Wafilisti.
And so they stayed in the same camp for 40 days and 40 nights, running to and from, trying to hide.
Kaishi kwa kambi kwa siku 40 na siku 40, wakimbia kimbia mbele na nyuma, wakijaribu kujificha.
But the Bible says Jesse
Biblia inasema Yese alikuwa na mwana
had a son who was the youngest.
aliyekuwa mdogo, jina lake aliitwa Daudi.
His name was David. He was a shepherd.
Alikuwa mchunga kondoo.
Hello?
Amen.
A shepherd of sheep and goats.
Mchungaji wa kondoo na mbuzi.
And that is why I say David might be a relative of this community,
Ndio maana akasema huenda Daudi alikuwa mzaliwa na mtu wa ukoo kutoka huku.
because he was a shepherd of sheep and goats.
Alikuwa mchungaji wa kondoo na mbuzi,
And he walked with a stick,
na alikuwa anatembea na fimbo na mfuko.
with a bag. That is how he would walk.
Hivyo ndivyo angetembea.
And so he was the last born son of Jesse.
Alikuwa mzaliwa mwisho, mzaliwa mwisho wa Yese.
But his brothers, his older brothers, they were in the military.
Ndugu zake wakubwa walikuwa kwa jeshi, walikuwa kwa vita, walikuwa na wapiganaji
They were in the war. They were fighters in the army of Saul.
kwenye jeshi la Sauli.
But David was a shepherd.
Daudi naye akawa mchungaji.
And so the Bible says that one day, Jesse, his father, told him, my son, I want you to go and see how about
Biblia inasema siku moja Yese baba yake mwambia, mwanangu, nataka uende ujulie hali ndugu zako
your brothers. They are in the camp of war,
wako kwenye kambi ya vita,
in the camp of Saul.
kambi ya Sauli.
Take some bread, take some water, take some wine, take it to them, and bring us some assurance.
Chukua mkate, chukua maji, chukua divai, wapelekee na utuletee ripoti ya mahakikisho.
Come and tell us whether they are still alive, whether they are still strong, or the Philistines have destroyed them.
Tuambie kama wako hai, bado wana nguvu, ama Filisti wamewaangamiza.
And the Bible says, David rose up early in the morning, and he began the journey.
Biblia inasema Daudi akaamka asubuhi mapema, kaanza safari, kaenda kwenye kambi, patia ndugu zake chakula, wakala.
And he went to the camp, and he gave his brothers food, and they ate. And while they were eating, he saw that giant coming, the Philistine.
Walipokuwa nakula, akaona yule jitu akija, Filisti.
And the giant said, send me someone that will fight us.
Jitu akasema, tumie mtu atakayepigana nami, kiwashinda
If we conquer them, you will be our servants.
watumishi wetu,
But if they conquer me, we shall serve them.
wakinishinda tutawatumikia.
And all the children of Israel, they ran in the hiding.
Wana wa Israeli wanakimbia kwenda kujificha, wanaenda kujificha,
They went to hide because they would not bear the sound.
hawangestahimili sauti na kuenda kujificha, walikuwa na uoga.
They went and hid. And they were so afraid. But the Bible says, David looked and he was surprised.
Biblia inasema Daudi akaangalia na kushangaa, aliona watu wakikimbia na silaha zote, walikuwa na bunduki, walikuwa na fimbo, wakajificha mahali pa kujificha.
He saw these people running with all the weapons. They had the guns. They had the javelins. But they ran away in the hiding. Bless the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
This morning, I was talking to one of the Jesus.
Asubuhi ya leo nilikuwa naongea moja hapo jeshi, alikuja kutuchukua, tulikuwa na keti nao, tulikuwa naongea, nilikuwa nawaambia
They came to pick us, and we were sitting with them, and we were talking, and I was telling them how my heart goes out to the army and to the authority of this nation, especially the police and the other regular police and the other people.
jinsi moyo wangu unawapenda sana maaskari polisi, askari jeshi na watu wa serikali, mamlaka ya juu,
Because I have most of my members. In fact, our church is just opposite a police line in Kakamega.
maana kanisa letu liko tu kando tu ya kituo cha polisi.
Most of them are my members.
Wengi wao ni waumini wangu.
And I was telling them, when a policeman is still in his family,
Kwa naambia wakati askari anaiba kwa jamii yao, bado ako kwa jamii yao,
he seems as if he's a human being.
ye bado tu ni mwanadamu wa kawaida.
But when he goes to Kiganjo,
Anapoenda kwa mafundisho ya kipolisi anakuwa mwanadamu
he is a human being. But according to humanity, according to the Kenyans, according to the world, it's like when this person leaves Kiganjo,
kulingana na Wanadamu kulingana na Kenya, kulingana na ulimwengu, anapotoka kwenye chuo cha kufundisha askari anakoma kuwa mwanadamu, kwa sababu kwa askari akimpiga mtu risasi, akipigwa risasi hapa Kenya hakuna kesi, lakini akimpiga adui
he ceases to be a human being. Because to a policeman, if he's shot in Kenya, there is no case. But when he shoots somebody, even if he's a killer,
aye ni mwizi ama muuaji, utakuwa na kesi, Atasumbuliwa,
there will be a case. He will be disturbed. They will even sack him.
watamwachisha kazi.
So I ask myself, does it mean that a policeman is not a human being?
Kujiuliza, inamaanisha askari sio mwanadamu?
And so my heart goes towards them.
Moyo wangu unawaendea sana,
I always want to encourage them.
ningependa kuwatia moyo.
And so this man was telling me, you see, we and the murderers or the robbers or gangsters, we are like enemies.
Alikuwa ananiambia sisi na wezi na wajambazi wakora, sisi ni maadui, tunaogopana.
We fear each other. That is what he was telling me.
Alikuwa ananiambia tukisikia
When we hear a robber has gone, a gangster has gone through here, we don't just run to follow him because we know this person is also targeting us.
yaani jambazi ameenda njia hii, tukimbii tukufuata, twajua awe mtu pia anatulenga,
So we cannot run just towards them.
hatukimbii tukuwale.
We have to take cover and see and check where they have gone.
Lazima tukuwe na mpangilio kujua amekimbia wapi.
But you see, for an ordinary man, he expects if a robber has gone here, a policeman should just run after them.
Kwa mtu wa kawaida atarajia mwizi ameenda hapa, askari akimbie.
Hallelujah.
Amen.
As if they are not human beings.
Kana kwamba wao sio wanadamu, wanapewa sifa
Bless the name of Jesus. As if they are not human beings.
kwamba sio manunu wanadamu.
But listen to me.
Sikia, tutatambua askari wengi wao wanajua wana mawazo mengi,
And that is why you will realize that most of the policemen, some of them kill themselves because they are stressed. They have stress of their families.
shida ya jamii yao, mawazo ya kazi, mawazo ya maisha,
They have stress of the job. They have stress of everything. So somebody decides to kill himself because he feels that this world is not appreciating them.
anaamua kujitoa uhai. Na hisi dunia hii maana haimshukuru.
Are we together, church?
Pamoja kanisa wananiambia
And he was telling me, like the time of the post-election violence, there was so much.
wakati wa vita kulikuwa na shida.
He told us he was in Kibera and he stayed for 4 days without taking shower, without sleeping, without doing anything.
Alikuwa Kibera siku 4 bila kuoga, bila kulala, kufanya chochote,
And every time he would run.
kila wakati mbio,
And he doesn't know how his family was.
ajui jamii yake ilikuwa
So with all that stress, and you find a Kenyan throwing a stone on them, then this person thinks, why is this person disturbing me?
hizo shida zote. Mpata Mkenya kwa jiwe anawatupia, huyu mtu anadai, huyu mtu ananisubuaje, bora nimuue.
I better kill him. Bless the name of Jesus.
Wanapewa sifa.
Hallelujah.
Amen.
Because there are things they are going through and they need somebody to comfort them.
Kuna mambo anapitia, taji mtu kuwatia moyo.
Bless the name of Jesus.
Anapewa sifa.
And so David saw these people running away.
Daudi aliona watu wakimbia, alitarajia
He expected that these people would run towards Goliath, but they were running away because of the fear.
angemkimbilia Goliathi, walikuwa wanatoroka kwa ajili ya uoga.
Are we together?
Tuko pamoja.
So David rose up and he said, what will be given to a man that will kill this giant?
Daudi akainuka akasema, nini atapewa kwa mtu ataua jitu hili?
Hallelujah.
Amen.
Remember, this was war between the Philistines and the Israelites.
Hii ilikuwa vita kati Wafilisti na Waisraeli.
There were no harmony between them.
Kukuwa na usalama,
There was no harmony. There was no peace.
hakuwa na amani kati yao.
And so they needed somebody who would rise up and cause this peace and bring this peace.
Walihitaji mtu atakayeinuka na kuleta amani, kuleta amani
And amongst all the trained soldiers, amongst all the trained people, there was no one able to stand and challenge Goliath.
kati ya maaskari waliofundishwa na watu waliofundishwa. Na mtu aliye simama na kumtia changamoto Goliathi.
And this young man came and said, what shall be given to a man that will challenge this uncircumcised Philistine?
Huyu kijana kaja na kusema, nini atapewa kwa mtu atatia changamoto huyu Mfilisti asiyetahiri?
And the Bible says that they said he will be given wealth by the king.
Yasema, wakasema atapewa tajiri na mfalme.
Number two, he will be given a daughter of the king to marry.
La pili, atapewa binti wa mfalme kuoa.
Number three, his family will not be taxed.
Tatu, jamii yao haitatolewa ushuru.
Hello, let me tell you something.
Halo, kwambie kitu,
And this is a reality.
hii ni ukweli.
The government of Kenya is working so tirelessly and believing that two communities in this world, in this nation, will one time come and be one family.
Serikali ya Kenya fanya kwa bidii na Amini jamii mbili kwa mataifa hili watakuja na wae jamii moja,
The Pokot and the Turkanas.
Wapokoti na Waturkana.
And they are using a lot of money and resources.
Tumia pesa mingi sana rasilimali.
And they are believing one day somebody will come up who will be able to bring this family together.
Wanaamini siku moja mtu atainuka atakayokuwa na uwezo kuleta hii jamii pamoja.
And listen to me.
Sikia,
God is not looking up to the government of Kenya.
Mungu angalie serikali ya Kenya,
God is not looking up to the GSUs of Kenya.
angalia askari jeshi,
He's not looking at the KDF.
angalia KDF,
He's not looking at the soldiers.
angalia jeshi.
God is looking up to a man and a woman that will rise up and say, enough is enough.
Anamtafuta mtu mwanamke atainuka sema mwisho ni mwisho
I am not going to do the style of Saul.
na hali ya Sauli.
I'm not going to use a sword.
Tumia upanga,
I am not going to use a gun.
tumia bunduki
I am going in the name of the Lord Jesus Christ.
kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
This is the person the Lord is looking for.
Huyu ndio mtu ambaye Mungu alitafuta,
And not even the Lord himself, even the government of Kenya is looking for a man and a woman that is ready to risk his life to be able to save these two families and bring total peace in their lives.
sio Mungu mwenyewe. Hata serikali ya Kenya mtu ama mke tayari kuhatarisha maisha, kuweza kuokoa jamii mbili, leta amani kwa maisha yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Some days back,
Siku chache iliyopita
we saw on television when Prophet Owuor came, I don't know where,
tuliona kwenye runinga, sijui ni wapi,
and some Pokots, they were willingly
Wapokot fulani walikuwa wanatoa kwa hiari,
giving back their guns because they are now saved, surrendering it to this man of God.
wanatoa silaha zao, wameokoka, wanasalimisha kwa mtu Mungu.
And it was announced all over Kenya.
Tangazo wa Kenya nzima.
And from that day, this man of God was given security from the government.
Kuanzia siku akapewa usalama serikali,
And he was given some ransoms
akapatiwa magari na usalama fulani, sababu
because of what they saw.
kile waliona.
Listen to me.
Sikia,
The government of Kenya is looking for a man.
serikali ya Kenya tafuta mtu mwanamke kwa mtu
He's looking for a woman. He's looking for a person that is willing to risk his life so that he can bring these people together.
tayari kuhatarisha maisha, leta watu hao pamoja.
And that one cannot happen by war.
Haitatendeka tu kwa vita, tendeka kwa Mungu, tendeka
It can only happen by showing the love of God. It can only happen by the name of Jesus.
jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Bless the name of Jesus. Did you know when you do what everybody is not doing,
Ulijua ukifanya kila ambacho mtu mwingine afanyi
then you become necessary?
wahitajika.
Are we together?
Tuko pamoja.
But when you do what everybody is doing,
Ukifanya kitu ambacho kila mtu anafanya hauhitajiki.
then you are not necessary. Are we together?
Tuko pamoja.
If everybody walks with a gun, and you also walk with a gun, so you become irrelevant.
Kila mtu anatembea na bunduki, ana bunduki, sasa huhitajiki.
But when other people are using guns, and you stand and say, I want to use a different thing.
Watumia bunduki, tumia kitu, tumia na Mungu, tumia Mungu.
I want to use the word of God. I want to use the love of God. I want to use the name of the Lord.
Bwana unahitajika.
Then you become necessary. Hallelujah.
Amen.
You become necessary.
Unahitajika.
Bless the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
And people shall come for you
Watu watakujia,
because you are carrying the solution.
unabeba suluhisho.
Bless the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Amen.
When you do what other people are doing,
Ukifanya kila ambacho watu wengine wanafanya, hakuna atakayekutambulia.
then nobody will recognize you. There was an old man.
Kulikuwa na mzee mmoja, sijui alitoka kwa jamii, tulimwona kwa runinga.
I don't know if he came from this community, but for us, we saw him on television. An old man, the first old man who decided to go to primary school.
Mzee ule wa kwanza aliamua kwenda kwa shule ya msingi.
Hallelujah.
Amen.
He decided to go to a primary school and he went in class 1.
Aliamua kwenda kwa shule ya msingi, akaenda kwa darasa la kwanza.
This man, the news reporters came and they showed him all over.
Huyu mtu, vyombo vya habari walikuja wakamwangazia.
And Kibaki, by that time, he had never stepped in the White House in America.
Kirahisi kimstaafu, alikuwa hajawahi enda Marekani kwa White House.
But this old man, he was taken to America by the government of America, and he stepped in the White House before the president stepped in the White House.
Huyu mzee pelekwa Marekani, serikali kaingia kwa hiyo rais aingie.
Why?
Mbona
Because he was doing what other people are not doing.
alikuwa anafanya kile watu wengine hawafanyi?
He did
Dunia mzima.
Everybody wanted to know this man.
Kila mtu anataka kumjua huyu mtu.
Hallelujah.
Amen.
Some of you who have been listening to news, one day you heard that President Bush
Wale ambao mmekuwa msikia habari, nisikia siku moja Rais Bush alienda kule Iraq, mtu akatoa kiatu akamrushia huyo mtu,
went to Iraq, I think, and somebody removed his shoes and threw it on him. That man became a news to the whole world.
habari kwa ulimwengu mzima.
Why?
Mbona alifanya kile ambacho pesa ataweza kufanya.
Because he did what other people cannot dare to do. Listen to me.
Sikia, kwa hii jamii tafuta mtu mwanamke kainuka atumiwa na Mungu patanisho kati ya jamii mbili,
In this community, God is looking for a man, for a woman who will rise up and be used of God to bring reconciliation between the two communities and stop the fighting.
Yes, sir.
waache kuvita.
Yes, sir.
That is the person God is looking for.
Huyo ndio Mungu anatafuta.
Yes, sir.
Are we together?
Tuko pamoja?
It is not all about age.
Sio kuhusu umri.
The Bible says David came and he said, what will be given to a man and a woman that will be able to kill this giant?
Biblia inasema Daudi alikuja akauliza nini atapewa kwa mtu na mwanamke ataweza kuua ile jitu.
And the Bible says, they said, he will receive wealth.
Wakasema Biblia atapata utajiri,
The daughter of the king shall be his wife, and his family shall be tax-free.
binti wa mfalme atakuwa mke wake, jamii yake itatoa ushuru, hawatatoa ushuru.
It will not be taxed. And David said, I am willing.
Akasema niko tayari,
Even if the trained soldiers were running,
hata kama majeshi waliotufundisha walikuwa wanakimbia, mimi niko tayari.
but I am willing. Even if everybody is running, even if the president is running, I am willing.
Kila mtu anakimbia, rais anakimbia, niko tayari.
I am young, yes, but I am willing.
Ni mdogo ndio, niko tayari.
Can I tell you something? Me, I don't care if people call me young.
Kwambie kitu, mimi sijali watu wakiniita kijana, kiniita kijana sijali,
If you call me young, I don't care. Because only the young people, according to the Bible, if you don't become like a little child, the kingdom of God is not yours.
maana vijana tu kulingana na Biblia, isipokuwa mtoto mdogo, ufalme wa Mungu sio wako.
If you call me young, I say yes, I accept.
Kiniita kijana nasema ndio, nakubali.
But what I am doing is not of the young person.
Kile nafanya sio ya mtu mdogo.
So I don't need to prove to you that I'm not young.
Sitaki kuthibitisha mimi sio kijana.
Hallelujah.
Amen.
I need to do what I'm supposed to do to show you that I'm not young as you think.
Fanya kile napaswa kufanya kuonyesha mimi sio kijana mdogo vile mnafikiri.
But I don't need to defend myself.
Sihitaji kujitetea.
Hello?
Amen.
Bless the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
My firstborn son is 18 years.
Mzaliwa wangu wa kwanza kwa 10 na miaka 18.
My secondborn last Sunday was getting to 15 years.
Wa pili alikuwa na umri 15 na watoto 6.
I have 6 children. So what?
Nini sasa?
Not.
Hello?
Amen.
Why do I need to defend myself? I'm not young. I'm not a young boy.
Mimi mbona naweza kujitetea? Mimi sio kijana mdogo.
David was young, but he never wanted to recognize himself.
Daudi alikuwa mdogo, hakutaka kujitambulisha, hakutaka kujitetea.
He never wanted to defend himself. They told him, will you manage?
Utaweza?
He said, yes, I am going.
Ndio, dada.
It is not the issue of age.
Sio kuhusu umri,
It is the issue of skill.
ni kuhusu taaluma.
It is the issue of accepting the call.
Kubali mwito,
It is the issue of knowing what God wants you to do.
kujua kile Mungu anataka kufanya,
It is the issue of knowing what you're supposed to apply.
kile ambacho unahitaji kufanya.
Hallelujah. Bless the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
The Bible says David rose up and Saul gave him the javelins and his garment, the garment of war.
Biblia inasema Daudi akainuka, Daudi akampatia silaha, mavazi, vazi la vita.
David tried and it was not able.
Daudi alijaribu kutembea, haikuwezekana.
He said, I have never tried this.
Sijawahi jaribu hii, sitatumia hiyo mbinu,
I am not going to use the same formula. I am not going to use the same formula that failed.
sitatumia hiyo mbinu ambayo ilishindwa.
Because if this formula was used and it did not kill Goliath, why should I use the same formula?
Na hii ilitumiwa, haikumwaga Goliathi. Nitumia hiyo, niko na lengo, najua kile nimetumia ndio naenda kutumia.
I have an idea. I know what I have been using, and that is what I'm going to use.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
I was talking to my daughter a few days when we were coming.
Nilikuwa naongelesha binti yangu siku chache, yeye ni mwalimu, kwa namwambia walimu anatumia mbinu moja kila wakati, tumia mbinu moja, yaani wanasusia kazi nini sasa?
She's a teacher by profession. And I was telling her, the teachers are striking. They are using the same formula every year. Every year they are using the same formula. Striking and striking. So what? After a few days, they call off the strike again.
Wanasema hiyo ni shuleni.
They go back to school. When a new president comes, we are going on strike.
Rais mgeni tunaenda kwa
And it is not bringing any results.
leti matunda,
It is not going to change anything.
haibalishi mtu kama waumini
We as believers, God is expecting us to use the formula of the Word of God, but not the formula of the world.
Tanzania mbinu ya neno la Mungu sio mbinu ya ulimwengu.
Hallelujah.
That we shall use the formula of the Bible, but not the formula of the world.
Mbinu ya Biblia, mbinu ya ulimwengu.
Bless the name of Jesus.
Bwana pewe sifa.
Because the formula of the world is limited.
Mbinu ya dunia ni ndogo.
The Bible says, the world and everything you see shall pass away, but the word of God shall remain forever.
Biblia sema ulimwengu, kila kitu waona itapita, neno la Mungu litabaki milele.
I better use something that is permanent than using something that is for a while.
Ni bora nitumie kitu cha umilele kuliko kutumia kitu cha muda.
Hallelujah.
Amen.
I was talking to that askari and I was telling him, you have been in this army for a long time.
Nilikuwa naongelesha huyo afisa, namwambia kwa hii kazi kwa muda mrefu.
Has a bullet ever changed somebody?
Je, risasi ishawahi mtu?
What it does, it kills.
Kile inafanya na huo.
I've seen people who have been shot,
Nimeona waliouawa
but after they heal, they go back and rob.
baada ya kupona wanaenda pia kuiba.
Which means the bullet cannot change someone.
Inamaanisha risasi huenda haiwezi muokoa mtu.
But this is the greatest bullet.
Hii ndio risasi ya kweli.
I said, this is the greatest bullet.
Hiyo ndio ya kweli.
Yes.
I said, this is the greatest bullet that can change the life of someone.
Ndio ya kweli. Maisha, Biblia ndiyo inayoweza kubadilisha maisha.
It has changed kings.
Imebadilisha ufalme,
It has changed many people.
sio watu wengi.
The Bible says the word of God is alive and active.
Biblia ya Mungu uzima na pia nguvu, ina kali kama upanga kukata.
It's sharper than a two-edged sword. Hallelujah.
Amen.
Listen to me.
Sikia, sisi waumini tunajua na Mungu, tumia mbinu ya Mungu kubadilisha jamii, kubadilisha watu wengine.
We as believers, we are expected by God to use the formula of God to change the community, to change other people. Because the formula of the world is for a while.
Mbinu ya watu wengine ni ya muda tu, mbinu ya ulimwengu ni ya muda tu, ya Mungu itadumu milele.
The formula of the world is for a while. But the formula of God will last forevermore. David said, I've never tried this.
Utasema sijawahi jaribu hii.
Then he turned to the Philistine.
Kamgeukia Mfilisti.
The Philistine said, am I a dog that you're coming to me with sticks?
Mfilisti akasema, mimi ni mbwa, unanikujia na vijiti.
Am I a dog that you're coming to me with sticks
Je, mimi ni mbwa kujia na vijiti
and a sling?
na umbeo, kombeo?
Hallelujah.
Amen.
And David looked at him and he said, you might be too big
Daudi akamtazama akasema, waweza onekana mkubwa
and you come to me with javelins and swords and spears.
na nikujia na silaha, upanga, mikuki.
I will not come to you in the same style.
Sitakukuja kwa hiyo mbinu,
I am coming to you in a different style.
na kuja kwa mbinu tofauti,
I am coming to you in the name of God whom you defile his army.
na kukujia kwa mbinu ya jina la Bwana Mungu wetu ambaye unaasi majeshi yake.
Hallelujah.
Amen.
Listen to me.
Bwana apewe sifa.
The secret of conquering your enemy, it is not going to him the way he's coming to you.
Siri ya kumshinda adui sio kumwendea vile anavyokuja,
It is going to that person in an opposite manner, in a different manner.
kumwendea huyo mtu kwa njia tofauti, njia tofauti,
And then when you go in a different manner, that person will be surprised.
enda kwa njia tofauti, huyo mtu atashangaa.
Bless the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
And the Bible says, David said, I'm coming to you in the name of the Lord Jesus.
Njia kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
What David was trying to tell Goliath, you are too big
Kila alikuwa anamwambia Goliathi, wewe ni mkubwa
for my stone to miss you.
kwa jiwe langu kukukosa.
You are too big for my stone to miss you.
Wewe ni mkubwa sana, jiwe langu likukose.
Hello?
Halo,
Your enemies are too tough
maadui zako ni wakali
to miss the salvation of God.
kukosa wokovu wa Mungu.
They are so tough to show that they need the salvation you have.
Ni wakali kuonyesha wanahitaji wokovu ulio nao.
Hallelujah.
Amen.
They are so angry
Wana hasira,
that they need your love.
wanahitaji upendo wako.
Bless the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
They are too angry.
Wana hasira,
They are too angry that they need your love.
wana hasira, wanahitaji upendo wako.
Bless the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
They are too furious that they need your hug.
Wana hasira, taji kukumbatiwa kwako.
Bless the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
I declare in the name of Jesus that God is raising a David in this community.
Sasa kwa jina la Yesu, Mungu anainua Daudi hapa.
I say God is raising a David in this community.
Mungu anainua Daudi hapa kwa jamii.
He's raising someone in this Place and maybe on the other place.
Mungu anainua mtu hapa kwenda upande mwingine,
Someone that will show love.
ataonyesha upendo
Someone that will go in the name of the Lord.
kwa jina la Bwana.
Someone that will go with the word of God.
Neno la Mungu
Someone that will put down this giant, the giant of murder, the giant of enmity.
akaweka chini si jitu la vita kila wivu.
We are praying in the name of Jesus that God is raising someone in this place that will risk his life, that will go forth in the name of Jesus to make this giant to come down in the name of Jesus.
Tuomba kwa Yesu na mtu mahali hapa maisha na mbele Yesu kufanya ili jitu aje chini kwa jina la Yesu.
The giant of war, the giant of enmity is making us run and hide.
Jitu la vita, jitu la uadui anatufanya kukimbia na kujificha kila asubuhi.
Every morning when we wake up, we don't know when that giant will come.
Amka, hatujui huyo jitu atakuja, hatujui atasema nini.
We don't know what he will say next. But listen to me.
Sikia, penda Mungu kuliko wajibu.
The love of God is greater than his judgment. His mercy is greater than his wrath.
Marema mkuu kuhusu na uwezo kutumia mtu ambaye ana huruma, mtu aliye na upendo, mtu aliye na mtazamo, anaona mbali,
He is able to use someone that has compassion, someone that has love, someone that has a focus, someone that sees far, that he can bring reconciliation to the humanity.
alete upatanisho kwa mwanadamu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
And that is what God is expecting.
Hiyo ndio Mungu atarajia.
Yesterday I told you the story of the four lepers.
Jana niwaambia hadithi ya wenye ukoma nne waliamua kuchukua hatua,
These men decided to take a step. It is not all about money.
sio kuhusu pesa,
It is about the love of God.
kuhusu upendo wa Mungu,
It is about the caring heart of God.
ni kujali moyo wa Mungu.
Can I tell you something?
Kwambie kitu,
We as believers,
sisi kama waumini
we can begin it with ourselves.
tunaweza anza sisi kwa sisi, na leo kwa neema ya Mungu
And today, by the grace of God, I want us to do a prophetic act in this place
nataka tufanye kitendo cha kinabii hapa,
that will bring a great healing in the whole vicinity.
italeta uponyaji na ushuhuda kwenye jamii.
I will tell you what we shall do.
Tuwaambia tukile tutafanya.
Bless the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
But for now, this is a church community.
Kwa sasa hii ni jamii ya kanisa,
And because we are a church and the family of God, God can use us to begin from ourselves.
hii ni kanisa na jamii ya Mungu. Mungu anaweza tusaidia tuanze sisi kwa
That because we are fellowshipping together, because we know the same Christ, we can decide to remove the differences between ourselves.
tunashiriki pamoja, tunajua Kristo mmoja, tuweza amua kuondoa tofauti kati yetu,
Even the style of dressing, the mode of dressing, the way we fellowship one to another, we make it so different that those who are still in enmity, they will see and say, why are these eating together?
hata hali ya kuvaa, yaani jinsi tunavyovaa, jinsi tunavyoshirikiana, fanya tofauti. Walio kwenye uadui ona na kusema ona wanakula pamoja, kula pamoja.
Why are these walking together?
Kwa nini
Why are they dressing in the same way?
pamoja?
And we shall begin to affect others who are outside us.
Anza kufikia watu walio pale.
Hallelujah.
Amen.
If you believe it, say amen.
Kama unasema amen.
If you believe it, say amen.
Amen.
If you believe it, say amen.
Amen.
Hallelujah. Listen to me.
Sikia, Mungu
God is a caring God.
ni Mungu anayejali,
He loves us so very much
anatupenda zaidi,
that he doesn't want us to perish.
hataki tuangamie,
He doesn't want us to murder each other.
hataki tuuane,
He doesn't want us to live in fear.
hataki tuishi kwa uoga,
He wants us to live in the love of God.
hataka tuishi kwa upendo wa Mungu.
How many pastors are here? Please let me see by the show of hands.
Kama wewe ni mchungaji, wewe ni mhubiri, mhudumu wa Injili, inua mkono.
You are a pastor around here.
Wewe ni mchungaji hapa, inua mkono nione.
Lift up your hand. How many Turkanas do we have in this house?
Waturkana wangapi tuko nao hapa?
Lift up your hand, let me see.
Inua mkono nione.
Don't be ashamed of your tribe.
Usiogope.
How many Pokots do we have here?
Watu wangapi tuko nao hapa?
If you are a Pokot,
Wewe ni Mpokot,
lift up your hands if you are a Pokot.
inua mkono juu.
You are a Pokot.
Wewe ni Mpokoti, inua mkono.